Sawa. Haina shida. Mimi kwa sehemu nitakupeleka.
Ah, we. Usije ukanipeleka tena kwenye vilabu vya pombe ndugu yangu.
Ndio, nimekufa mwili tu, lakini nafsi yangu bado inaishi. Nimekuja kukuonya. Ole wako umlete kaburini kwangu na usimwambie chochote kunihusu. Tumeelewana?
Umeshanitoa usichana wangu. Wewe unafikiri nani anaweza akanioa?
Usipokuwa makini zaidi utapoteza maisha.
Maina.
Mbwela.
Naam.
Karibu.
Asante za siku nyingi.
Safi, karibu.
Asante sana, nashukuru. Poleni sana kwa msiba, maana umeondokewa na rafiki yako kipenzi.
Asante. Ndio hivyo kama ulivyosikia. Kazi ya Mungu haina makosa.
Sasa msiba Sanura umesikitisha sana, na nina mengi sana kuzungumza kwenye kaburi lake. Sasa jana nilikutana na bibi yake nikamwelezea, akanambia nije leo, yaani niende kwake leo ili anipeleke, lakini sikumkuta. Kwa hiyo nikaona tu njia nzuri ya kufuata basi nikufuate wewe, rafiki yake kipenzi. Mimi nadhani utakuwa unakufahamu sehemu ambayo kazikwa Sanura.
Kweli Mbwela, mimi napajua, lakini kiukweli siwezi kabisa kukupeleka.
Kivipi? Kuna tatizo kwani?
Mbwela, mimi sitaki kabisa kuongelea habari kuhusu marehemu Sanura. Yaani sitaki.
Sawa, samahani. Basi kwa heri.
Yaani huyu mzee wako bwana, mimi naona atakuwa mieyusho. Kwa sababu haiwezekani mtu mnaenda kwa mtu ili mpate msaada. Baada ya wape msaada, anaangalia matatizo yenu na anakuelezeni kabisa nyinyi mna matatizo 1 2 3. Anashindwa kutoa msaada, anasema kesho. Kweli rafiki yangu?
Yaani Sengo ndugu yangu wewe una kitu kimoja kwamba unataka tu jambo liende kwa haraka haraka. Wale watu kama wale huaga wana mambo yao wenyewe, wanajua kwamba wanafanya nini. Kama ule mzee kama angekuwa ni mongo mongo, yani asingeweza kukuangalia tu hivi akajua kwamba wewe una matatizo. Na unaona kama pale mwana ametoa mkono wako ameangalia tu hivi akajua kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. La kwanza mpaka la mwisho. Kama angekuwa mkaa mongo mongo asingejua haya yote.
Zumba, ngoja ngoja naye naumiza matumbo. Sikia sasa. Haya, amekuja ametuongezea tena mzigo mwingine unanifanya mimi mpaka saizi na nini? Kila nikiwaza sipati jibu, kila nikiwaza sipati jibu. Amesema kwamba kuna mtu mwingine anaanza kunifuatilia mimi wa kiume. Basi angenitajia huyo mtu yukoje au angenitajia hata jina lake, hajatutajia jina lake na hatujui yukoje. Haya, huyo mtu anavyotufuatilia hivi, hatujui pia nia yake ni nini. Yaani
Sikiza Sengo. Yaani watu kama wale siku zote huwa hawakutajii bwana kama huyu ndo aliyefanya au fulani na fulani ndo wanataka kufanya kitu kibaya. Lakini yeye tu anakupa muongozo tu kwamba ule aliyoona kwamba kuna mtu yuko hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mwenyewe ndio unabidi uwe makini uweze kugundua kwamba ni nani anaweza kufanya kitu kama hicho. Umeelewa sijui? Alafu huko nyuma ulipotoka huko hakuna jambo lolote baya ambalo wewe umeweza kulifanya, au labda kuna mtu yote hivi umeweza kugombana naye, au mlikuwa labda mna bifu lenu wenyewe huko nyuma, eh?
Mimi huko nilipotoka amani kabisa yani. Kugombana mtu yoyote yule.
Mambo vipi?
Fresh vipi? Masharobaro wa kijiji hao. Sema kaka mjamaa naona kama kageni hapa kijijini.
Huyo sio mgeni bwana. Huyo ni mwenyeji kabisa kwenye kijiji hiki. Lakini tu shughuli zake sana zinakuwa ziko nje nje huko. Huwa anafanya shughuli zake, akipata nafasi anarudi hapa. Lakini sasa ana dada yake mmoja mkali huyo. Dada yake mmoja mkali hatari. We!
We! Hey! Kazuri.
Sasa Zumba hapo hapo ujue ndio umeongea kitu.
Hatari.
Unajua mimi mpaka sasa hivi nateseka kwa sababu ya kuoa. Natakiwa nitafute mtu nioe na nishangaika sana. Kwa hiyo wewe kama yule jamaa ana dada yake mzuri, tufanye mpango, tumtafute mshenga hapa au tumtafute mtu ambaye unamwamini, tuzungumze naye, twende tukatoe posa mimi nioe.
Lakini sasa angalizo. Yule jamaa huwa hapendi masiara kuhusu dada yake. Na ni mkorofi hakuna. Yaani ni mtata, anabadilika mara 100 kidogo. Yaani ukimleta tu kuhusu utani utani kuhusu dada yake, hamuelewani.
Zumba hawezi kuwa mkorofi kwa kumpunguzia majukumu, maana mimi nikioa nampunguzia yule majukumu, hawezi kumnunulia vijola wala nini. Gharama inakuwa kwangu mimi. Fanya hivyo mwanangu.
Kama una nia njema hapo sawa, lakini kama una nia nyingine unataka tu ni upite pite tu afu upite sha, ndugu yangu nakuonya, yaani utajitafutia matatizo makubwa sana.
Hilo jambo liniuliza. Huyo rafiki yako unamwamini kweli, ana nia kweli ya kuoa?
Bwana kaka, mimi nikwambia tu ukweli, rafiki yangu namwamini 100%, yaani yuko vizuri, hana shida yoyote. Yaani mpaka mimi natoka kwangu nakuja kwako, nakuja kukwambia hayo, yaani wewe niamini, yaani hana shida yoyote.
Maana wasiwasi wangu mimi ni mmoja. Nisije nikaenda bwana kupeleka posa kwa binti wa watu, kumbe kijana mwenyewe ni muhuni huni tu, mvuta bangi. Nikaja nikapata shutuma na lawama bure. Mimi ni kijana ambaye naheshimika, kwamba nisije nikaribu sifa zangu hapa kijijini.
Bwana kaka, mimi nikwambie tu ukweli kwamba kama unavyoniona mimi na wewe ndugu yangu ndio yuko hivyo hivyo, yaani hana shaka, hana shida, yani kiufupi.
Hilo nitalibeba na nalichukua kama yeye ndugu yangu, na itabidi niongee mimi kwamba yule ni mdogo wangu, ili kusiwe na mashaka mashaka yeye kuja kukosa mke. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Wewe mwambie tayari mke kashapata, hiyo haina shida.
Na mimi nachoomba tu kwamba yani hili jambo liende salama na lifanikiwe kabisa. Mimi nikutakia kila la heri na hili jambo naomba lifanikiwe.
Inshallah. Wewe nenda kumhakikishia kwamba tayari kashapata mke.
Sawa.
Inshallah. Kila la heri bwana.
Sawa, lakini japokuwa nimetoka kwako hujanipa chochote, hata maji hata juisi bado ndugu yangu.
Bwana wewe, hayo ya zamani bwana. Wewe nenda. Ngoja mimi niwahi kidogo sababu magharibi imefika bwana.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Basi shukrani.
Ah, sawa.
Haya.
Asante.
Haya, nashukuru bwana. Ukweli bwana mdogo ni ndugu yangu kabisa. Ni ndugu yangu kabisa, namjua malezi na maadili, hata tabia zile ambazo watu wanasema ni ngumu kuzijua kwa mtu. Kwa ni kijana ambaye hana makuu kabisa. Kwa mimi nikaona kwa kuwa ni mtu ambaye anajitambua, basi anatakiwa kumpata binti bora ambaye atakayekuwa mke ambaye hata kesho kwa Mungu atakuwa naye peponi bwana. Kwa hiyo mimi nikaona ndugu yako Kim ana sifa zote za kuwa mke wake.
Haina shida, nimekuelewa vizuri Bwana Makoko. Bila shaka unanifahamu vizuri na unaifahamu familia yangu. Unajua Mungu kila la kheri hulifanya kuwa kheri zaidi. Bila shaka unamjua vizuri mdogo wangu, malezi ambayo ameyapata, na mdogo wangu sio mtu wa vikundi na ni binti mwenye nidhamu na heshima zake pia. Lakini vipi mdogo wako anamjua huyu ambaye anahitaji kumwoa?
Kiukweli yeye hamfahamu, ila kwa kuwa mimi namfahamu mdogo wako, nikasema yeye ana sifa zote za kuwa mke wa ndugu yangu.
Kwa mujibu wa kijiji chetu au tuseme mila na tamaduni zetu, kama unavyojua, lazima tujuane kwanza, kisha ndio tupeane majukumu. Kwa hiyo itakuwa ni vyema sana kama nitamuona huyo mdogo wako ambaye anahitaji kumuoa mdogo wangu, na mimi nimuulize maswali yangu, alafu baada ya hapo prosesi nyingine zitaendelea.
Basi mimi niseme kwa hilo halina shaka. Mithali imeshatukaribisha, mimi nitakwenda nitamwambia, nitajipanga, nitatuma ujumbe ni lini mtakuwa nyinyi mpo tayari mna nafasi, ili nimwambie waje wakutane na mwenzie muongee vizuri.
Basi sawa, hilo limeisha kaka. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la kheri.
Basi inshallah, barakallah.
Asante kaka.
Haya.
Saizi dada.
Salama, karibuni.
Asante. Samahani. Tunamuulizia mzee Maliwata, tumemkuta?
Mzee Maliwata hayupo, ametoka.
Yaani ametoka ameenda wapi?
Ameenda Tabora.
Sasa huyu mzee anaondokaje ondokaje? Na sisi kazi yetu bado hata nani haijakwisha.
Sisi tuna miadi naye mzee. Jana tumekuja mpaka tuambiani njoeni kesho ambayo ndo leo. Sasa yeye anaondokaje kati katuambia sisi tuje huku?
Mbona kaondoka toka jana usiku? Vipi, kuna tatizo?
Acha masiala bana dada bana. Kama yupo wewe muite, sisi tuna shida.
Kwani hajakwambia kwamba lini anarudi?
Hajaniambia. Kama mtakuwa mna shida ya muhimu sana, itabidi mfuate kule kule Tabora.
Tabora? Ah, dada ndio tukesi hapa mpaka Tabora kweli? Tabora kweli? Usengo tuondoke bwana.
Tunaenda wapi Zumba bana, tumsubiri hapa hapa.
Tukae hapa tumsubiri mtu ambaye ameenda Tabora. Hatujui lini anaweza kurudi. Tukae tusubiri tu hapa. Ah, Sengo mkuu nani bwana? Ah,
bana tumsubiri hapa bana. Hapa kuna kuwa na vivumba vumba nini, mambo yanaweza kakaa vizuri.
Wewe Sengo tuondoke bwana, hebu acha ujinga bwana, tuondoke bwana. Tuondoke bwana nini lakini?
Dada eti kwani hapa ni wageni mnakataza wageni?
Twende bwana. Twende bwana.